Mimi Khalid Ramadhani Tunda, maarufu kama Tundaman, msanii wa Bongo Flava, nimewaita hapa leo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi dhidi ya ubunifu wangu ambao niliutumia siku ya tamasha la Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 2022 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mnavyotambua kuwa nilikuwa kwenye tasnia ya muziki zaidi ya miaka 15 sasa, na katika kuifanya kazi yangu ya sanaa ambayo kimsingi zaidi ni chanzo changu kikuu cha kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu. Nimekuwa nikitumia ubunifu mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe husika katika kundi ambalo nimekusudia bila kuathiri itikadi, mitazamo na imani ya watu wengine. Napenda kuwataarifu kwamba tukio lililofanyika siku ya Simba Day ni tukio bunifu la kisanaa ambalo halihusiani wala kudhihaki mtu au imani ya, kwa lengo lilikuwa ni kuwasilisha ujumbe kulingana na hadhira husika na si vinginevyo. Kutokana na tukio hili lilisababisha tofauti ya kimtazamo katika jamii, hasa viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo na waumini wa dini ya Kikristo. Nimeona ni vyema kuja mbele yenu kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya hili. Mimi Tundaman nikiwa kama Mtanzania mzalendo, nikiwa na wasanii wenzangu Dan Bakora pamoja na Abdukiba ambaye hajafika leo, kwa unyenyekevu mkubwa kwa unyenyekevu mkubwa na kwa maslahi ya mapana ya maendeleo ya sanaa ya nchi kwa ujumla, ningependa kuomba radhi kwa viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo, serikali, Simba Sports Club, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo BMT, Baraza la Sanaa BASATA, wadau wa michezo, sanaa na wanajamii wote kwa kutokana na maudhui niliyotumia katika tamasha la Simba Day, endapo itakuwa limewakwaza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nimeingia mule na ndio maana
Na mimi nikamsisitizia bwana, piga astaghfirullah nyingi, pia mwambie Mwenyezi Mungu hii sanaa tunayoifanya hatumaanishi kile ambacho kinachotakiwa kuwa.
kwamba hii ni sanaa. Ndio maana katika ubunifu wetu utakao mimi nifanye. Unajua Tundaman ndo ameingia mule kwenye jeneza. Angekuwa Khalid kama Khalid asingeingia mule. Kwa sababu Khalid ni hafanyi sanaa. Ila Tundaman anafanya sanaa. Kwa hiyo kwenye ubunifu wetu wa sanaa itakabidi niingie mule kama Tundaman. Ndio maana nimeingia. Hali ya mule siwezi kuielezea nyinyi, acheni.
Tungetaka kufahamu wengine ambao hatuna experience na vitu kama hivyo.
Kaingie tu naye.
Yeah, of course hilo experience
Nenda siku wanapouza aombe kutest. Aende wanapouza aombe kutest.
Aingie mule, funika kwa dakika 2 dakika 5 tuone. Lakini hali ilikuwa si hali.
yote kwa yote ni sanaa.
Ndio kifanya.
Nadhani imefika kwa jamii, ingawa tumekosea.